Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna swali zuri ambalo tunaenda kudiscuss. Leo tunaenda kuangalia kwamba mtu anayejifanya anakupenda akikuomba haya mambo saba, jua anakudanganya tu. Mwache haraka sana. Inawezekana kwenye maisha yako ya mahusiano umepitia changamoto kubwa sana. Wanakuja watu wanajifanya sahihi kwako, wanafanya mambo yao, alafu wanaondoka na wanakuacha na majonzi, masikitiko, na umekata tamaa kabisa kwenye maisha. Inawezekana umeshafikia hatua kwamba unasema sitopenda tena. Kwa hiyo mapenzi umeshaona ni kama chanzo cha maumivu. Lakini leo nataka nikupe ishara fulani, ukiziona kwa mwanaume au kwa mwanamke anataka mfanye hichi kitu kabla ya kukuweka kwenye ndoa, basi kataa na mkimbie haraka, kwa sababu huyo ni tapeli, huyo ni mdanganyifu, huyo ni mongo na atakuumiza iwe isiwe. Sasa twende moja kwa moja kwenye video ya leo. Mtu huyo akikuomba mshiriki tendo la ndoa kabla ya kukuoa, jua huyo ni mtu hatari sana. Haijalishi ni mwanamke au ni mwanaume. Unaposhangaa kwamba ameanzisha mahusiano na ndoa yameanza, lakini yeye ishu au tatizo kubwa lake alilonalo ni kukulazimisha kuongea maneno au muda mwingine kufanya vitu ambavyo vinakushawishi mpaka mshiriki tendo la ndoa. Ukiona ni wahivu ambaye anahitaji mshiriki tendo kabla ya kukuweka kwenye mahusiano ya ndoa, basi yule ni hatari, kwa sababu akishakutumia, akishakuchunguza, inawezekana ndo iwe tiketi ya kumfukuza. Kwa hiyo usikubali hata kidogo, na kama ikiwezekana, kama hatuweza kuvumilia mpaka kuoe au mpaka muoane, basi sibeta umwache aende zake. Lakini wa pili ni yule anayetaka umkopeshe pesa nyingi eti atakupa au atakurudishia. Ukiona mmeanzisha tu mahusiano lakini yule mpenzi wako anapenda kukopa kwako, nipe niazime hela fulani nitakurudishia, nipe, yani utashangaa atakutengenezea mazingira. Yawezekana mwanzoni aanze anakopa kidogo anakurudishia, anakopa kidogo anakurudishia, lakini baada ya muda utashangaa atakukopa pesa nyingi. Muda mwingine achukue kabisa akaunti yako, achukue namba ya siri, aenda zoe hela yako yote, akuachie umaskini wa kupitiliza. Sasa usiwe unawaamini wapenzi ambao umeanzisha kwenye mahusiano, kuamini kwenye akaunti ya benki, kuamini kwenye pesa zako sijui za vikoba, kuamini kwenye namba yako ya siri ya line yako. Sasa wale ni watu hatari ambao wanaweza wakuache njia panda, wakuache solemba. Watu wengi wameumizwa na wale wapenzi ambao waliwaamini na wakawaacha maskini, wakawaacha kwenye madeni, kisa waliwakopesha. Usijaribu hichi kitu kwa sababu kitakuumiza, na huyo mtu anayekufanyia hivyo jua hakupendi kabisa. Lakini cha tatu ni yule mtu anayetaka umpe tendo kinyume na maumbile. Yaani ukiona ni mpenzi wako lakini anataka mshiriki tendo la ndoa. Inawezekana ni mwanaume anahitaji umpe tendo la ndoa kinyume na utaratibu, kinyume na mpango wa Mungu, kinyume na maelekezo ya Mwenyezi Mungu, basi jua huyo ni tapeli. Huyo anataka akuharibie maisha, huyo anataka akuchezee akili, akuchezee mwili, akuharibie future yako. Usiruhusu kitu kama hichi, kwa sababu kitaharibu kabisa ndoto za maisha yako, na at the end of the day atakuacha soremba, utabaki unalia na huko amesha kuharibia kila kitu. Lakini mtu wa nne ni yule anayetaka akupatie mimba na wakati bado hajakuoa. Ukiona ni mwanaume ambaye anakulazimisha, oh bana nibebee mtoto bana, oh nibebee mimba bana, mimi usijali, mimi nitailea. Utailea kwa nini usiniweke ndani tukasaidiana tukalea hiyo mimba tukapata huyo mtoto? Sasa ukiona anatengeneza mazingira ya kuanza kulia, oh mimi nahitaji mtoto, natamana mtoto, kwani usimpatie mtoto? Sasa kama unataka mtoto, kwa nini usinipeleke ndani? Sasa ukiona anatengeneza mazingira ya kutaka mtoto na ataka akupe mimba kabla ya kuweka ndani, kataa, kwa sababu atakuacha soremba, atakuachia maumivu, utabaki na jukumu la kumlea mtoto mwenyewe. Lakini mtu wa tano ni yule anayetaka umpe hati ya nyumba au kiwanja. Au muda mwingine kama mnaenda kununua, basi wewe unaandika jina lake, unaandika jina lake. Unashangaa wewe ni mwanaume umempata mwanamke, lakini mwanamke huyo huyo ndo anataka uandike jina lake kwenye hati. Anataka mara o, mara o, Si mara kiwanja hichi andika jina langu. Ukiona ni hivyo, jua unachezewa, kale ni kekundu. Lakini kama wewe ni mwanamke, labda inawezekana una uwezo na ukampata mwanaume anataka aanze kumiliki vitu vyako, aanze kumiliki biashara zako, aanze kumiliki miradi yako, aanze kumiliki kila kitu chako na kujiweka na kuanza kukimiliki, na wakati bado hamjaoana. Yani watu wengi wamekuwa wakilia kwa sababu ya kuachwa wakiwa wameweka mikono puani kwa kuibiwa. Lakini cha sita ni anayetaka umsomeshe au umlipie ada na wakati hamjaoana. Sasa hilo ni jambo ambalo limekuwa likiwaacha watu hata muda mwingine wakijinyonga, kwa sababu unashangaa eti unalipa karo, yani unatumia pesa yako nyingi sana kumsomesha mwanamke, kumsomesha mwanaume. At the end of the day akishamaliza amewaona wachuo kule, anakuja kuoa nao, na wewe mwisho unaanza kulaani, kulaumu, oh mara oh nini, sijui Mungu atalipa. Sasa Mungu sawa atalipa, lakini ameshakuumiza, amesha kuingiza hasara. It's better ugundue mapema ukatae. Mtu wa kusomesha ni yule ambaye uko naye kwenye ndoa, lakini sio yule mtu ambaye yuko nje ya mahusiano ya ndoa. Lakini mtu wa saba hatari na wa mwisho ambaye akikuomba hichi kataa kabisa, asikusumbue na mwache kabisa haraka, na anayetaka ubadili dini na wakati hajakuweka kwenye mahusiano ya ndoa. Sasa unataka nibadili dini, je, nimeshabadili dini alafu ukibadilisha mawazo mimi nifanyeje? It's better unipeleke kwanza ndani, kama ni kukubaliana tukubaliane wote tuingie kwenye dini moja, it's okay. Lakini ukiwa nje anaanza mipango mikakati mapema nje, hiyo ni hatari. Bora akutaarifu mapema basi uendelee na imani yako, lakini ukishaingia basi it's better ubadili, lakini ukiwa ndani, ila sio nje. Lakini anayetaka kulazimisha ubadilishe ukiwa nje, huyo ni hatari, muepuke, ni sumu na ni moto wa kuotea mbali. Mimi naitwa Kocha Johaness John, Love Life Coach. Ningependa usubscribe kwenye channel hii, ulike, ushare, ucomment, ili watu wengi sana wazidi kupata mafunzo haya, maisha yao ya mahusiano yabadilike, lakini pia wao watu bora ambao nyota zao zinang'ara hapa duniani na wao watu wa thamani. Usisahau kusubscribe and see you on the next lesson.